Naam, karibu sana kwa Sema na Citizen na tunakushukuru kwa kuendelea kututazama kama tunavyoendelea kukujuza yanayoendelea kote hapa nchini. Na kwa hivi sasa unatupata moja kwa moja kutoka kaunti ya Nanyuki. Tuko katika nyumba ya kuhifadhi maiti ya Nanyuki ambapo hii leo tulitarajia upasuaji wa mili mitatu ya Joyce Syombua na watoto wake Shanice na Prince Michael kufanywa hii leo, hawa wakiwa ni watatu ambao wanadaiwa kuwa waliuliwa na Meja Mugure ambaye alikuwa ni bwana ya Joyce na pia baba watoto wale wawili. Ni swala ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari kwa siku kadha hivi, na hii leo tulitarajia kwamba majibu yataendelea kujitokeza haswa pale upasuaji huo utakuwa ukifanyika, lakini tumearifiwa kwamba upasuaji huo utafanyika hapo kesho kuanzia saa 3 asubuhi na tutakuwa tu hapa ili tuweze kukujuza. Tuseme kwamba hapo jana tuliweza kuona Meja Mugure akiweza kuzuiliwa kwa siku 21 ili kuwapa maafisa wa usalama muda zaidi kuendelea kufanya uchunguzi na upelelezi, na pia mwenzake Collins Pambo ambaye anadaiwa kuwa alimsaidia ule ama inadaiwa alimsaidia ule meja kufanya ama kutekeleza kitendo hiki, pia aliweza kuzuiliwa kwa zile siku. Inatarajiwa kwamba uchunguzi huu utakuwa ukiendelea na upasuaji ni moja tu kati ya mambo ambayo yanafanyika ama yanahitajika kufanyika ili kuweza kutoa majibu kwa maswali ambayo yamejitokeza mengi. Kumbuka kwamba watatu hao waliweza kupatikana ama miili ya watatu hao iliweza kupatikana siku ya Jumamosi, watoto wawili wakiwa wamelazwa juu ya mama yake ambaye wote watatu wakiwa wamefariki. Inasemekana kwamba walikuwa na majeraha mbalimbali, lakini ili kubaini haswa ni nini kilitendeka, basi lazima upasuaji huu uweze kufanyika, na taarifa ambazo tumezipokea ni kwamba upasuaji huu utaweza kuendelea hapo kesho, na tutakuwa hapa ili tuweze kujua madaktari, wataalam wanasemaje, watu wa nyumbani, familia, jamii, marafiki wanasemaje kuhusu swala hili, lakini kwa sasa tutaweza tu kungoja hadi hapo kesho. Na kutoka eneo hili la Nanyuki, tukifuatilia taarifa hii na kurejesha kwa mwenzangu Hassan Mugambi akiwa pale studio, tuendelee tu kuangazia masuala ambayo yanaendelea kote hapa nchini na pia tuweze kuendelea na kuzamia mada ya siku hii ya leo. Kutoka kwangu na kurejesha studio, mimi ni Martin Munene.
Nam, shukran sana Martin Munene kutoka kaunti hiyo ya Laikipia, eneo la Nanyuki, ambapo unaendelea kutegea tegea tu ule uchunguzi wa maiti kufanyiwa maiti zile tatu ambazo zilipatikana ili kubainisha ni nini haswa kilichopelekea kifo ama vifo vya watatu hao. Na sasa.